Mwalimu Nyerere alisema wakati tumetengeneza huu muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar, akasema wale ambao watatengeneza hiyo dhambi ya utengano, dhambi ile itawatafuna. Kama jinsi hapa kwamba sisi tukitengeneza dhambi ya utengano leo, tutasema watu wa maeneo mengine wacha watafutiwe miundombinu mingine watengeneze kule, lakini dhambi ile itakapotoka hapo itakuja kuwatafuna nyinyi kwa nyinyi. Mtaanza kusema wakatutubia na maeneo mengine, hawa wafanye hivi na hawa huku wafanye hivi.
Ni katibu tawala wilaya ya Kaliua Michael Nyahinga akizungumza na wananchi wa kijiji cha Usindi kufuatia hatua yao ya kugomea RUWASA kutumia mradi wa kisima cha kijiji kusambaza maji kwenye maeneo mengine, akikemea dhana ya ubaguzi.
Kimsingi hoja zilizo nyingi zote zinajikita katika eneo moja kwamba wananchi wa Usindi hawataki maji yatoke, na changamoto ambayo hawataki maji yatoke ni RUWASA. Haya basi, mimi niulize sasa, kama tunayapeleka Isanja Ndugu na maeneo mengine ya wilaya ya Kaliua, amini maeneo mengine ya kijiji cha Usindi, utaratibu upi ambao tunautumia sasa?
Tutakaa.
Ngoja tu aniambie. Sasa ndio tuko kwenye kikao hapa kaka.
Asante mheshimiwa.
Ndio.
Yaani kampuni ya RUWASA hatuitaki ikakanyaga hapa kwa ajili ya maji. Tutatafuta jinsi gani tunapeleka, tunawasaidia wenzetu pale wapate maji, lakini sio kampuni ya RUWASA. Ambaye hatakiwi hapa ni RUWASA tu.
Leo hii Usindi tunashukuru, ni kweli JTI imetengeneza mradi ule. Lakini pamoja na kutengeneza ule mradi, JTI alitukabidhi serikali. Pamoja na kwamba nyinyi ndio mnasimamia, lakini siku ya makabidhiano Mheshimiwa Busalama si alikuwa hapa, mkuu wa wilaya. Mimi mwenyewe nilikuwa hapa. Leo tunazungumza swala la maji hayo ambayo yako chini ya ardhi ambayo ametupa Mwenyezi Mungu. Katika dunia hii tulionayo, kila kitu tunategemeana. Niwaambie ukweli ni kwamba tukitengeneza dhambi ya ubaguzi, dhambi ile itatutafuna wana Usindi. Wenye ile dhambi ya utengano, mtakapokuja kubaki wenyewe, nyinyi wenyewe mtakuja kuangaliana tena kwa namna nyingine. Wasukuma na Wanyamwezi tubaki hivi katika eneo hilo hilo. Mtakapotoka hapo mnarudi hata kuifamilia. Wazee wangu niwaombe, tunakoelekea mimi sioni kama ni mwelekeo mzuri. Niwaombe tusitumie nguvu, badala yake hekima na busara tuendelee kuzitumia. Nimewaambia pale ambapo kuna changamoto tuitumieni hiyo changamoto kuisemea. Tusitumie nguvu kwamba sisi hapa hatutaki hiki kitoke. Hautaki kitoke kwa sababu gani? Hiyo sababu iseme. Kama sababu hiyo ina mashiko, sisi tunaichukua. Mfano nimewaambia nyinyi mmesema mnataka Usindi yote isambaziwe maji, jambo ambalo ni zuri. Kama ni jambo ambalo ni zuri, tuambizane upembuzi yakinifu, usanifu utakavyofanyika, linawezekana? Kama linawezekana sawa, kama haliwezekani tutumieni namna nyingine. Pamoja na misimamo hiyo ya kwenu ambayo kimsingi mimi nimeichukua kwa ajili ya kushare na viongozi wenzangu, lakini neno langu kwa niaba ya serikali kwenu wana Usindi, tushirikiane, tushikamane, tupendane ili miradi hii ifike katika maeneo yote.